Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi mara baada ya taarifa ya habari na tafakuri. Sasa tunakukaribisha katika sehemu ya pili ya Jambo Tanzania, na leo mjadala wetu katika sehemu ya pili utajikita katika maadhimisho ya siku ya matukio muhimu ya kibinadamu na takwimu barani Afrika, siku ambayo huadhimishwa kila Agosti 10 ya kila mwaka inapofika. Na haya ni maadhimisho ya 4 mfululizo tangu mwaka 2018 Tanzania tulipoanza kuadhimisha. Atakayetupitisha katika darasa kubwa kabisa kuyafahamu matukio muhimu ya kibinadamu ni mtaalamu wa masuala ya kisheria Lina Msanga, kaimu mkurugenzi wa masuala ya haki za kisheria kutoka Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA. Lina, karibu sana katika Jambo Tanzania. Mtu anajiuliza matukio muhimu ya kibinadamu ndio yapi?
Asante sana.
Karibu.
Asante sana Joseph. Matukio muhimu ya kibinadamu ni masuala haya ya usajili wa vizazi, vifo, ndoa, talaka, watoto wa kuasili. Kwa hiyo haya ndio matukio muhimu ambayo ni ya binadamu. Na kwa nini matukio muhimu? Ni kwa sababu kama nchi inapenda ifahamu kwamba watu wake kwanza ina watu wangapi. Kwa hiyo pale unaposajili tukio la kizazi, maana yake tutajua kuna watoto wangapi ambao wamezaliwa. Kwa hiyo tutajua tunahitaji chanjo kiasi gani kwa ajili ya watoto hawa, tutahitaji madarasa kiasi gani kwa ajili ya haya. Kwa hiyo matukio ni muhimu kwa sababu yanasaidia katika kupanga maendeleo. Vivyo hivyo katika masuala ya vifo, ili uweze kujua kwamba watu wanaugua magonjwa gani, tuweze kufanya nini kwa ajili ya hawa watu, unahitaji kusajili na kujua kuhusu kwamba watu wangu wanaofariki wanafariki kwa magonjwa gani, au ni kitu gani ambacho kinaleta kifo labda katika eneo, kwa sababu unaweza kukuta vifo vinavyotokea Dar es Salaam ni tofauti labda na vinavyotokea Shinyanga. Mimi mume wangu anatokea Ushetu, kwa hiyo nitakuwa nasema Ushetu kule Usukumani.
Kule kwa Wasukuma kule. Kwa washemeji zako wanakutazama, wape darasa leo.
Kwa hiyo niwape darasa ili walielewe, maanake hata na wao pia unakuta saa nyingine hawapendi sana kujisajili.
Karibu.
Yaani wanaona ikifika kwenye swala la kusajili wanaona kama mtu kwa nini mtu anataka kujua taarifa zangu, unaona? Kwa hiyo vifo vinavyotokea hapa na vinavyotokea Ushetu na vinavyotokea labda sema Same au wapi vinaweza vikawa tofauti. Kwa maana gani? Kule Ushetu au maeneo ya Shinyanga kule inawezekana kwa sababu ya migodi labda kuna athari. Kwa hiyo watu wao wakaugua magonjwa fulani. Kwa hiyo serikali inapojua kwamba watu wake wanaugua magonjwa, yani wamefariki kwa kitu gani, inaweza kujua ipeleke kitu gani, yani kama afua au nini kwa ajili ya watu.
Hivi msiba unapotokea na kuja kutoa taarifa RITA kwamba huyu ni ndugu yetu tulikuwa naye sasa amefariki, natakiwa kueleza na sababu ya kifo chake?
Kwenye ile nyaraka yetu, kwa sababu sisi kama RITA tumepeleka katika ofisi za wakuu wa wilaya yote na katika vituo vya afya kuna fomu maalum ambazo ziko kule, ambapo tukio lolote kati ya haya niliyoyataja ya vizazi na vifo linapotokea linasajiliwa pale. Sasa ikiwa kwenye kituo cha afya au katika hospitali kuna eneo ambalo linaeleza sababu ya kifo. Unaona? Kwa hiyo kuna eneo ambalo linaongelea sababu ya kifo na pale ndo unapotoa. Kwa hiyo mtu anapofariki kuna kitu anapewa kama kinaitwa kibali cha mazishi. Watu wengi sana wanapewa hivyo. Au mtoto akizaliwa anapewa kitangazo kwamba amezaliwa. Lakini kuna maeneo mengine, yani kwa maana ya hii siku ya leo sisi tunasherehekea kwamba kuna mambo ambayo tumeyafanya ambayo yameendelea kufanya maboresho sana kwenye masuala haya ya usajili. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba hapo awali mfumo ulivyokuwa ni kwamba seme labda dada Vumilia hapa amezaliwa. Akizaliwa anabidi aende kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ili aende akapate cheti cha kuzaliwa, ambao inawezekana kuna usumbufu na vitu kama hivyo. Lakini siku hizi katika mikoa 20 hapa Tanzania tumesogeza huduma karibu kabisa na kwako pale. Kwa maana ya kwamba tukio linapotokea katika kituo cha afya, pale pale unapata cheti cha kuzaliwa.
Lakini kile kinaandikwa kwa mkono.
Hapana, Bubura, sisi tumefaidika
Siku ama mji mkubwa labda.
Kinajazwa,
kabisa hapo hapo hospitali.
unapata kinajazwa. Kuna maeneo, unajua nchi yetu ni kubwa. Huwezi kusema tutapeleka kompyuta kila mahali. Unaona, kwa sababu bado hata REA inaendelea na yenyewe kupeleka umeme. Kwa hiyo ukisema kwamba kila mahali pawe sawa sawa na Dar es Salaam au kila mahali pawe sawa sawa na mji mkuu, tutakuwa tunajidanganya.
Kwa Dar es Salaam unapata cheti kizuri kimechapwa kwenye
Kimechapwa kwenye kompyuta.
Mwanasheria unapata shida na Bura kwa sababu Bura mtoto wake ni mkubwa sasa hivi. Kwa sisi ambao tuna watoto wadogo ndio maana tunakutetea kwa sababu tume experience.
Aha.
Mimi
Kwanza kwa sababu uko Dar es Salaam.
licha
Sisi kule kwetu Ushetu na kwingine anakotoa tunachapa.
kwa hiyo hiyo imesaidia sana, kwa maana kuna baadhi ya hospitali, hata hospitali binafsi Kubwa hizi tunapata cheti cha watoto cha kuzaliwa hapo hapo. Japo kwenye vyeti vya kuzaliwa tutarudi baadaye, kabla hatujasahau kuhusu ile vyeti vya vifo vile. Watu wanapewa kile kama tangazo tuseme kwamba kibali kwamba huyu mtu amefariki aende akazikwe. Bure wanaorudigi kwa ajili ya kufuatilia kupata ile cheti cha kifo ni wale ambao unakuta wana matatizo labda ya mirathi, kwamba wanahitaji kufungua mirathi na mambo kama hayo. Lakini wale wengine wanapotelea huko huko. Hilo mnalifanyaje?
Kama hakuna sababu ya kufuatilia mirathi, hatuna sababu ya kurudi kwenu.
Sasa sisi tulichokifanya, kwa sababu tuliangalia tukaona kweli tumetoa vibali vya mazishi, yani kwa maana ya matangazo ni mengi tofauti na watu wanaokuja baadaye. Kwa hiyo katika mkoa wa Iringa na Njombe na Mbeya tumefanya kama pilot ya kwamba badala ya kutoa kibali cha mazishi tunatoa cheti cha kifo ambacho kimejazwa sasa kwa mkono. Yaani ni cheti kabisa kilichotaipiwa, lakini taarifa zinajazwa kwa mkono, kwa maana pale imeandikwa jina, unaandika Lina Msanga, mzazi na nini, vitu vingine vyote vinakuwepo, lakini viko typed. Kile sasa kinatusaidia kwa maana ya kwamba mtu akishakipewa tayari ni cheti, alafu taarifa zake zinaingizwa kwa simu, tunakuwepo nazo kwenye kanzi data yetu. Kwa hiyo anapewa cheti ndio kilichojazwa na mkono, lakini cha muhimu ni kwamba taarifa za yule mtu ziko katika kanzi data, kwa maana ya kwamba popote atakapokwenda akiuliza kwamba mimi cheti changu ni hichi. Kwa mfano sasa hivi watoto wa elimu ya juu wanapoenda kuomba mkopo wanatakiwa wahakiki taarifa zao. Kwa hiyo zile taarifa zinakuja kuangaliwa kwetu, kwa maana sisi tuna ushirikiano na Loan Board kuangalia kwamba vile vyeti vinavyopelekwa, sababu tunajua kuna watu wengine wanatengeneza, zinapopelekwa, je, mnazo? Kwa hiyo kwa sababu taarifa tayari zimeshaingizwa kwenye kanzi data, sisi tunakuwa tunazo, tunawaambia tu hawa hichi cheti chake ni halali, kwa hiyo anaweza kuendelea na hatua nyingine. Kwa hiyo tuna maboresho hayo kwa maana ya kwamba vyeti vipo vile vinavyojazwa na mkono na vipo vya typewriter na viko printed.
Hiyo pia inarahisisha. Na kabla hujahama kwenye swali la Vumilia pale pale kwamba wanaorudi ni wachache sana kutokana na uhitaji masuala ya mirathi kufuatilia. Kulikuwa na taratibu za mpaka upate cheti cha kifo usubiri siku 21. Hii taratibu zikoje kwa sasa?
Aha, nilivyosema katika hiyo mikoa mitatu ambayo tumefanya, cheti unapewa hapo hapo. Ilikuwa kwamba unasubiri baada ya siku 21 au 30, kwa maana ya kwamba tukio linakuwa limetokea hospitali. Hospitali wanapewa bunch nzima ya kujaza. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi wanaambiwa sasa utapeleka katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo akipeleka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ndio mkuu wa wilaya pale kwa ofisi ya mkuu wa wilaya ndio anakuwa tayari sasa kuandikisha lile tukio, kwa sababu taarifa tayari anazo pale. Ndio maana ilikuwa unasubiri baada ya muda. Lakini sasa hivi mfano ukienda pale Mwananyamala tunatoa vyeti pale pale. Ukienda Muhimbili vinatolewa pale pale. Ukija hapa Kairuki, ukienda Rabininsia, ukienda yani hospitali nyingi Temeke, vyeti vinatolewa hapo hapo katika hiyo hospitali. Na katika mikoa ukienda Mbeya unapewa cheti hapo hapo, ukienda Songwe unapewa cheti hapo hapo.
Kwingine huko inakuwa rahisi kwa hivyo. Kwingine inashindikana nini ili kurahisisha mchakato huu watu waendelee na maisha yao? Badala ya njoo kesho, kesho kutwa au wiki ijayo.
Tumeenda kwa awamu, kwa maana ya kwamba kama ukiona katika hii siku ya leo ambayo tunasema ni siku ya usajili wa matukio muhimu ya binadamu, kauli mbiu inasema ugatuaji na kurahisisha upatikanaji wa huduma. Sasa kugatua ni kwamba badala ya kutoa cheti katika ngazi ya wilaya, turudi karibu na wananchi, na sisi tumefanya hivyo kama RITA, kwa maana ya kwamba tumerudi katika level ya halmashauri kwenye ofisi za kata na ofisi za na vituo vya tiba katika mikoa 20 tunatoa vyeti hapo hapo vya kuzaliwa. Kwa yule mtoto aliyezaliwa ndani ya siku 90, yani ndani ya siku 90 tokea amezaliwa, anaweza kupata cheti hapo hapo. Sasa akichelewa baada ya hapo inabidi aende kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu lazima tumuulize ulikuwa na cheti karibu, kwa nini hukusajiliwa? Inawezekana wewe ukuzaliwa katika hilo eneo ambalo unasema umezaliwa.
Sawa sawa. Bura, kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube TBConline, kuna mtazamaji wetu huyu Leonard Mayo anasema takwimu ni muhimu sana ili kujua, kutambua na kupata ufumbuzi sahihi wa maisha ya Watanzania hasa kiuchumi, kiafya, kielimu na kadhalika.
Leonard Mayo kutoka Arusha. Mtazamaji, kama una swali lolote, leo tuko na RITA hapa. Umekerekwa kwenye masuala ya kupata huduma yoyote, vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya vifo na mambo kama hayo, unaweza ukauliza swali. Ingia kwenye YouTube, tuna stream live hivi sasa TBConline, unaweza ukauliza swali lolote, na mwanasheria hapa atatujibu kinagaubaga hapo kwenye vyeti vya watoto kuzaliwa, kwamba baada ya siku 90 lazima tuelekee wilayani.
Ndiyo.
Kuna wakati mwingine mama anakuwa amejifungua, changamoto ni nyingi sana, hakuweza kusubiri pale pale hospitali, kutokana na hizo changamoto amechelewa. Kwa nini mmeweka hivyo kwamba lazima aende wilayani na asiende pale pale hospitali ambayo amejifungulia?
Unafahamu hospitali inashughulika na mambo mengi. Yaani kuwatwisha mzigo wa kuendelea kufanya usajili, tutawatoa katika lengo lao. Lengo la hospitali ni kutibu wagonjwa. Kwa hiyo pale anapofanya usajili ni kwamba katika kipindi ambacho anatoa chanjo, tunamwambia mtoto anapokuja kwa ajili ya kupata chanjo, tunaomba uendelee kufanya na ili swala la usajili. Sasa chanjo za mtoto ziko mara nyingi, unaona, atakuja ana zile mwezi wa kwanza kuna chanjo anapewa, mwezi wa pili kuna chanjo, kuna nyingine mpaka miezi ya 9. Kwa hiyo tunaamini hizo yani siku 30, amini siku 90 zinamtosha kabisa mama kuwa ameweza kupata cheti. Lakini kabla hata ya kufanya, yani ya kupeleka mfumo kusema kwenda kwa wilaya, huwa tunaanza mfano mkoa, tumeshaenda, nilisema mikoa 20, tumeshaenda Arusha, tumeshaenda Manyara, tumeshapeleka Tanga, tumeshapeleka Morogoro, Dodoma, Pwani, Ruvuma, Lindi, Mtwara, kote huko tayari vyeti vinatolewa hapo hapo. Wakati tunapopeleka mfumo kwa maana ya kugatua mfumo wa usajili, tunatoa kipindi cha miezi 6. Katika hiyo miezi 6 tunasajili watoto wote wenye umri chini ya miaka 5. Kwa hiyo mtoto yote mwenye umri chini ya miaka 5 anasajiliwa. Kwa hiyo tunahakikisha tumeweza kuwamaliza watoto wote walioko katika lile eneo ambao wana umri huo. Baada ya hapo tunasema sasa hichi kituo cha afya kina mambo mengine anapozaliwa, kwa sababu hatutarajii kwamba kituo kitakuwa kinazalisha watoto wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yule anapozaliwa apewe cheti, ndio maana tunasema tumeweka siku 90. Lakini siku 90 sio kwamba tumewaacha grupu lingine. Magrupu yote yamechukuliwa kwa maana ya kwamba katika kipindi mfumo unapowekwa tunatoa muda wa miezi 6 kusajili watoto wote wenye umri chini ya miaka 5.
Kwani wale ambao wapo kwenye hospitali si watu kutoka kwenu? Ni ofisi za RITA ndani ya hospitali?
Hapana.
Ehe.
Unajua watu kwanza sisi tuna watumishi tulio nao ni wachache. Kwa hiyo tunatumia watumishi walioko katika vituo vya afya kwa maana ya wauguzi. Tukisema kwenye ofisi za watendaji kata, ina maana tunamtumia mtendaji kata, yeye ndo anashughulika na shughuli za usajili. Kwa hiyo sio watumishi wa RITA, ni watumishi
Kwa wanawasaidia.
wanasaidia. Yani ni sasa hivi limeshakuwa ni jukumu lao kabisa. Yani katika moja ya majukumu ya watu kwenye, yani mkurugenzi wa halmashauri tumemwambia kwamba kuna hili jukumu la kusajili watu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba hizi takwimu zinahitajika na serikali kwa ajili ya kufanya mipango mbalimbali, na mipango inaanzia katika ngazi ya kule halmashauri. Kwa hiyo ni jukumu la mkurugenzi kuhakikisha kwamba eneo lake kuna watu ambao wako tayari kwa ajili ya kufanya usajili.
Na
Lina, kwa mfano kwa hizi hospitali binafsi nazo ni wale wale binafsi ndio wanafanya hiyo kazi?
Wanaosajili ni hawa, ndio maana tunasema tumetoa muda uwe ndani ya siku 90, kwa maana ya kwamba unajua ukiachia kwamba mtu aweze tu kusajili mtu yoyote, unaweza ukafungua sasa watu wengine ambao hawastahili wakasajiliwa. Kwa hiyo wanasajili tukio lililotokea hapo hapo kwenye hospitali yao, kwamba sisi alikuja dada Vumilia amejifungua hapa, nina uhakika aliyejifungua ni Vumilia, amejifungua mtoto labda anaitwa Abigail. Kwa hiyo nina uhakika hapa hili tukio lililotokea ndani ya siku 90 amezaliwa Abigail kwa mama ambaye anaitwa Vumilia. Kwa hiyo wanasajili pale na wanatoa vyeti.
Kabla hujahama, Vumilia atakapopata mtoto wake anaitwa Abigail, tumwombee dua hivyo.
Amen.
Sasa huyu Abigail anatakiwa apate cheti kwa gharama ama ni bure?
Aha, kuna mikoa ambayo tunatoa cheti bure ambayo ni mikoa 20, hiyo yenye ugatuzi wa usajili. Lakini kuna maeneo mengine mfano Dar es Salaam na mikoa mingine mitano bado ugatuzi haujaendelea, kwa hiyo watoto wanalipia gharama ya shilingi 3,500. Lakini maeneo ambayo wanapata cheti kilichojazwa kwa mkono hamna malipo yoyote, ni bure.
Kwa nini kuna ubaguzi huo?
Sio ubaguzi, ni kwa sababu tunaenda kwa awamu. Yaani huu usajili kugatua kwenda kwenye level ya halmashauri tulianza mwaka 2013. Kwa Kwa hiyo kila mwaka tunafanya mikoa 4, 5, mpaka sasa hivi tumefika mikoa 20. Kwa hiyo tukimaliza mwaka 2020, na maana watoto waliozaliwa ndani ya siku 90 watapewa cheti wote bure katika Tanzania nzima.
Tutataka kufahamu pia elimu kidogo kuhusiana na masuala ya usajili wa ndoa, lakini kabla ya kufika huko nitaka kuuliza kuhusu maoni
Kabla hatujafika huko Bura, kuna maoni hapa ya mtazamaji. Huyu ni Profesa Verediana. Yeye ni profesa mtaalamu wa masuala ya hesabu kweli kweli, yuko chuo kikuu cha Mandela Arusha.
Arusha kule nao
Ehe. Anasema mwaka 1989, yeye anatupa uzoefu. Nilijifungua mtoto Muhimbili saa 12 alfajiri, wakati ninaruhusiwa saa 7 adhuhuri nilipewa cheti cha kuzaliwa cha mtoto kikiwa kimetaipiwa. Niliulizwa saa 3 asubuhi jina aliulizwa, lakini jioni wakati huu akawa ameshapata 89.
mwaka 1989 iliwezekana,
Yaani iliwezekana kwa baadhi ya maeneo pekee.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo unajua wakati unajaribu kufanya jambo unafanya pilot. Kwa hiyo unaangalia, je, nikitoa hivi, nikitoa hivi itakuwaje? Mpaka tunakuja kusema kwamba sasa tutoe cheti kilichojazwa kwa mkono tuingize taarifa kwa simu. Kwa hiyo inawezekana.
Mwanasheria, kuna malalamiko sana kwa wale ambao umri umeshaenda. Unakuta labda ni mwanafunzi wa kidato cha 6 hana cheti cha anakimbizana kwa ajili ya kupata mkopo na mambo kama hayo.
anakimbizana kupata mkopo bodi ya mikopo.
Wamelalamikia sana urasimu. Hili likoje?
Kwenye swala la urasimu, sio kwamba ni urasimu. Unajua Davumilia, nchi, yani kuna maeneo mengi ambayo watu wanaweza wakaingia. Kwa hiyo unapojaribu kumsajili mtu ambaye amevuka umri, lazima vigezo viongezeke. Kwa maana ya kwamba lazima nikuulize baadhi ya taarifa ili nijithibitishie kwamba kweli wewe umezaliwa hapa Tanzania. Umeona? Ndio maana unaweza ukaona kwamba mtu anasema mimi labda nimezungushwa, lakini hamna uzungushaji siku hizi. Kwanza tuna online platform. Kwa hiyo hamna hata mtu anayekuzungusha. Wewe unaingia tu kwenye hii huduma, unachagua yani kwenye www.rita.go.tz, unachagua hii huduma, unaingiza taarifa zako. Kwa hiyo unaongea wewe na kompyuta yako. Unasema mimi dada Vumilia labda leo uko hapa Dar es Salaam, kesho labda utaenda Dodoma au utakuwa labda Ruvuma. Ukiwa Ruvuma unasema mimi nataka kuapply cheti nikiwa hapa Ruvuma, na nitaenda kukichukulia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ruvuma. Kwa hiyo ukiwa pale unaingia kwenye mtandao, unaingiza taarifa zako, ukishaingiza kwenye taarifa zako kwenye mfumo, unasema mimi nitachukua labda nataka kuchukulia cheti nitakapokuwa Dodoma au nitakapokuwa hapa hapa Ruvuma, unakipata pale. Kwa hiyo hamna mtu unaye interact naye zaidi ya ile kompyuta.
Sasa kwa mfumo huo sio mtatoa cheti cha kuzaliwa kwa mtu anayetoka nje ya taifa letu?
Hapana, kwa sababu ukinaposema, kumbuka nimesema kwamba unaenda kukichukulia ofisi ya mkuu wa wilaya.
Aha.
Unaona? Unapoenda pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, si umeingiza taarifa zote kwenye mtandao.
Taarifa gani muhimu naingiza? Endelea na hapo.
Unaingiza majina yako, mahali ulipozaliwa pamoja na viambatanisho vyako. Mfano unasema labda nina ile living certificate ya form 4 au cheti cha ubatizo au nyaraka yote ambayo inakusupport wewe kuonyesha kwamba mimi kweli nilizaliwa hapo ninaposema nilizaliwa. Ukitoka hapo, siku unaposema naenda, umetumiwa ujumbe kwamba cheti chako sasa kiko tayari, nenda kakifuate. Ukienda unaenda na ile nyaraka yako sasa nzima. Pale kwa mkuu wa wilaya, kumbuka lile ni eneo la usajili, kwa sababu wale wana mandate ya kufanya usajili.
Kuna gharama ya kulipia kwa umri wangu mimi navumilia?
Utakuwa umeingiza huko kwenye mtandao. Hauendi kulipia pale kwa pale kazi yake ni kukagua vile vielelezo ulivyokuja navyo, kujiridhisha, ndo anakuprintia cheti.
Nitalipia. Ni bei gani kwa mtu ambaye anakufuatilia kwa sasa anaweza hana cheti na umri ushaenda na bado anakihitaji?
Aha, gharama ya juu kabisa ni shilingi 20,000 kwa mtu mzima.
Kwa mtoto bado ni
Ni shilingi 20,000.
Kwa mtoto ni shilingi 3,500, naweza ikawa 14,000 kulingana na umri Kwa miaka 10 na kuendelea.
14,000 ni wa umri gani? Na miaka 10 na kuendelea.
Kuna swali bora hapa kutoka kwa mtazamaji wetu.
Karibu.
Kwanza tuanze na Patricia Mpuya, anasema hongera sana mkurugenzi kwa maelezo ya ufasaha. Nashukuru sana Lina Msanga, maelezo kwa kweli tunaelewa vizuri. Leonard Mayo yeye anauliza, naomba nielimishwe mimi pamoja na Watanzania wenzangu, usajili wa ndoa unakuwaje? Maana ishasajiliwa kanisani wakati wa ndoa, hii linakuweje?
Aha.
Wakati huo huo, Evans Mhando, karibu. Kuna maswali hapa ya maswala ya RITA, unaweza ukakaribia na wewe ukauliza sana wakati tunasubiri muda wa michezo ukaribia. Karibu sana Evans Mhando.
RITA, unaambia kwamba sina cheti cha kuzaliwa? Ninacho.
Na wakati Lina anaendelea kutupa
Sawa sawa.
Alafu mimi nilimuona Evans akioa, kwa hiyo naamini anacho cheti cha ndoa.
tafsiri kwamba
Lakini anacho cha kanisani, na ndio swali la mtazamaji hapa.
analazimika kuja kwenu.
Kwani cha kanisani na nini?
Sasa cheti
Nyinyi ndio mnapeleka kanisani au mimi?
ndo nilea. Sasa wewe umeelewa vizuri.
Ehe.
Umeona sasa?
Kwamba sisi wale viongozi wa dini wanakuja kununua shahada za ndoa kwa ajili ya kwenda kufungishia kwetu
Naam.
Kwa hiyo kumbe wale ni mawakala.
sisi. Sisi sasa sijui kama neno wakala ni nzuri sana, lakini
Ni lugha hiyo ehe.
Kwa sababu hata anavyojua wale viongozi wa dini, kwa mfano mapadre au mashehe, sio wote wenye mamlaka ya kufungisha ndoa.
ndio
Yeah, wanakuwa na leseni nadhani.
wanatakiwa wapewe leseni na leseni zitoke RITA.
Yes.
Kwa hiyo kila yani anatakiwa apewe leseni ya kufungisha ndoa, baada ya miaka 3 anatakiwa aje tena airenew, kwa sababu unapewa mamlaka na taasisi yako. Mfano unaposema viongozi wa dini labda ya Kikristo, unatambulishwa na jumuiya yenu ile ya Kikristo kwamba Evans Mhando sasa hivi ana uwezo wa kufungisha ndoa, kwa hiyo anapewa leseni. Kwa hiyo kwenye vyeti vya ndoa sasa, kanisani kuna vyeti vile wanavyokuja kununua vile shahada Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanakuja mnasainisha pale, mnapewa. Wanapotoka pale inatakiwa warudishe zile returns zake. Yaani si wewe umepewa cheti na mke wako anapewa cha kwake na pale inapakia nakala.
No.
Lakini sasa kuna wakati unatokea, sikuombei wewe, tuongelee mtu mwingine, kwamba
Sababu Evans anaogopa hiyo mifano.
wamekasirishana. Anavichukua vile vyeti anavipiga kiberiti. Si umeona?
Okay.
Unasema na ile kanisa labda sijui kilitokea nini. Umeona?
Okay.
Utabakia mimi sasa nataka kuna madai unayotaka kufanya, utaanza kutembea na picha. Sasa jamani, unajua mimi nilioa, nilimuoa fulani. Sisi tunasema viongozi wa dini, leteni zile returns kwetu kule RITA ili sisi tuziingize kwenye register yetu. Alafu kuna cheti kingine ambacho tunakitoa sasa. Hicho cheti kinaonyesha kwamba hii ndoa imeingia katika daftari la msajili mkuu. Kwa hiyo ikitokea chochote umepoteza, mmehama, sijui mafuriko, vyovyote vile vilivyotokea, tayari ndoa yako inakuwepo iko katika daftari la msajili mkuu.
Sasa kwa
Ili hata akifanya vurugu mahali, huyu ni mke wangu, tujue RITA ina taarifa zako.
mfano kama hawa waliofunga ndoa siku nyingi sio hawajafanya hivyo, mnawasaidiaje sasa? Wale wapeleke vyeti wenyewe kwenu kwenye ofisi zenu?
Wanakuja. Wanakuja navyo. Wanakuja tunaziingiza kwenye taarifa zao kwenye register yetu.
Au Evans akitaka kuverify chakula kama kimefika anaruhusiwa pia kuja.
Anaruhusiwa kuja, anasema tu mimi cheti changu, anasema mimi.
Okay. Naingiza namba zangu. Kwa nini ya mambo msifanye kwenye mtandao? Siku hizi mtu ukabonyeza tu namba fulani, basi unaona hata mimi hapa nikiwa ofisini.
Safi sana. Mimi nimefurahi sana hilo swali zuri kwa sababu hayo ndo maboresho ambayo tunayafanya. Yaani mwezi huu ukiisha tu tunaambia haya, ingieni kwenye mtandao, anzeni. Lakini sasa mtandao ni lazima uingizwe taarifa. Yaani mtandao hauvuti tu. Kwa hiyo tutakwambia wewe ingiza taarifa zako ili nini tuweze kuziverify. Sisi
Kuna Jakamoyo hapa la Andrew Elias, mtazamaji wetu huyu wa Jambo Tanzania, anasema hongereni sana, ila ningeomba vyeti vya vifo viandikwe kwa Kiswahili, maana ikiandikwa kwa Kiswahili unaweza kujaza. Mnaandika kwa Kiingereza?
Wewe fomu zenu ni za Kiingereza?
hapana, fomu zetu ni za Kiswahili.
Zote ni za Kiswahili.
Vyote ni vya Kiswahili, hamna kinacho, labda cheti kinapotoka sasa ndo kinaandikwa labda name, place of birth, lakini details zilizoko ndani mle ndani zote zine
Sasa ya nini sasa? Sasa kwa mfano kuna haja gani ya kuandika lugha mbili, yani Kiingereza na Kiswahili, wakati sisi wote hapa tunajua Kiswahili? Yani kuna haja gani kuandika Kiingereza pale?
Fomu unayojaza wewe Evans imeandikwa kwa Kiswahili. Yaani wewe utatoka kujazia sisi, utatujazia kwa Kiswahili
Ndio. Asa umesema inaandikwa name, jina. Sasa hii name ya nini?
kwenye cheti kile tutakachokupa. Yaani ukichukua cheti chako cha kuzaliwa sasa hivi ukikiangalia kitakuwa kimeandikwa kwa Kiingereza cheti, lakini ombi unaloleta kwetu sisi umeliandika kwa Kiswahili.
Okay.
Sisi ndo tutakapokuja kutoa ndo tutakuwa
Pengine Lina, kwa swali hili la Evans, mwingine amemoa, yeye ni Mtanzania, amemoa Mwingereza.
Ndio.
Yawezekana kuna sababu ya kuandika kwa lugha hizo mbili, lakini ndoa yao inasajiliwa kwenu, utaratibu ukoje? Kwa mfano kwa sekta ya elimu ukisoma nje lazima upitie TCU ili cheti kile kisajiliwe.
Mfano unaweza ukachukulia mfano wa ndoa maarufu sana ya yule kijana aliyemuoa binti wa TB Joshua.
Kwa hapa inakuwaje?
Aha, mtu anayeolewa na yani mtu, yani mfano wewe ukaolewa na mtu ambao ni wa taifa la nje, anasajiliwa kwetu sisi.
Anayeoa au kuolewa.
Analeta zile taarifa zake.
Wanaofunga ndoa hapa nchini.
Wanaofunga hata kama wakiwa Watanzania wamefunga nje ya nchi, kule kwenye mabalozi kule wanawasajili, wanatuletea sisi taarifa zao na sisi tunawapa cheti.
Okay.
Kwa hiyo balozi pia ni wakala wa kusajili ndoa.
Pia balozi ni huduma yetu.
Kwa ndoa zingine zinafungwa ubalozini pia.
Zinafungwa ubalozini.
Mimi na swali moja la nadhani ndio swali langu la mwisho kabisa. Watanzania wote tuna vyeti vya kuzaliwa au asilimia ngapi ya Watanzania wana vyeti vya kuzaliwa na wengine hawana?
Aha. Sasa Watanzania wengi watu wazima hawana vyeti.
Mimi mamangu anacho na babangu.
Lakini wengi hawana. Unaona? Lakini kwa maana ya takwimu Ya asilimia 55 tukisema ya watoto chini ya miaka 5 wana vyeti. Watu wazima ni asilimia 26 ndio wana vyeti vya kuzaliwa.
Wa umri gani?
Yaani ukichukua miaka 5 kuendelea mpaka
Yaani hao watu wazima miaka umri gani?
yaani miaka 5 kuendelea juu, ndio hizo takwimu ninazokuambia kwamba wengi, sio wengi ambao tumewafikia. Tumejitahidi kucategorize katika makundi matatu, kwa maana ya kwamba watoto wa 0 mpaka 5, hawa ndio asilimia 55 tumewapa vyeti, kwa maana ya kwamba hili kundi ni la kwetu la kimkakati kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo tuseme tukija miaka 20 ijayo tutasema asilimia 85 au 90 wana vyeti vya kuzaliwa, kwa sababu kundi letu la kimkakati ni mtoto anayezaliwa leo, yani mtoto wako wewe, mtoto wa Kevumi, mtoto wangu mimi, tumehakikisha huyo anapata cheti.
20 ijayo.
Si wengine hatupo kwenye mkakati.
Sawa sawa.
Na swali la mwisho pengine na
Double H Enterprise anauliza huku, naomba leo ndio swali lake la mwisho Bura. Cheti kinaweza toka kimekosewa jina hata herufi moja, itakuwaje katika matumizi?
Una uwezo wa kuja kuomba kufanyiwa masahihisho au marekebisho kama herufi imekosewa. Kwa hiyo unajaza tu fomu, unaweka kiambatanisho chako kuonyesha kwamba jina au herufi sahihi inayopaswa kuwepo ni nini. Basi unaweza kubadilishiwa.
kama RITA mngekuwa mmefanikiwa katika eneo hili la kusajili watoto wanapozaliwa, mtu anapofariki na sababu zingine zote, kuna haja gani ya kufanya sensa ambayo tunatarajia kufanya mwakani? Kama RITA mngekuwa makini sana katika eneo hili, si ofisi ya takwimu ingechukua kutoka kwenu.
RITA tuko makini. RITA iko makini, lakini tuseme kwamba tukiweza kusajili watu wote tutakuwa, yani sensa itakwenda kufanya validation. Kwa maana si umeona hapa Evans ananiuliza, ingekuwa inachukua kwetu, kwa maana ya kwamba tunajua watoto wa kiasi hichi wanakuja wanapewa taarifa ni hizi, watu wa umri miaka 50 wako hawa, watu wa hivi.
Kwa hiyo ofisi ya takwimu ingechukua tu kutoka kwenu.
Kwa hiyo ndio maana leo ninawahamasisha kama ulivyosema, watu wangapi hawana vyeti? Yani watu wasione kama kuandikisha au kupata cheti cha kuzaliwa haina maana. Ina maana kubwa sana kwa nchi yetu, kwa maana ya kwamba ingekuwa inapata takwimu sahihi kutokana na ile usajili ambao
Lakini
Bura bwana Lina
unafanyika.
kwa sababu kwa sasa.
umemuonea sana. Twende kwenye michezo ya Evans Bwana.
Ngoja moja, asiondoke, tupo naye.
Lina tuko naye mpaka.